Hilo la mafuriko ambapo zaidi ya familia 200 zimekita kambi kwa zaidi ya mwezi sasa katika shule ya msingi ya Nyamasao eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu, baada ya makazi yao kusombwa na maji ya mafuriko. Familia hizo kwa sasa zinaishi kwa dhiki, huku maradhi kama vile malaria na kipindupindu yakiwakodolea macho. Katika shule hiyo, baadhi ya waathiriwa kama Eunice Ouma amejipata hapa kwa mara ya tatu, huku akiwa na watoto wake pacha watatu, akisema hali imekuwa hivi miaka nenda miaka rudi bila kupata msaada wa kudumu. Baadhi yao wakisema hali hii imekuwa hivi kwa mara kuanzia mwaka wa 2019, huku wakiitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuweka suluhu ya kudumu ikiwemo kujenga vizuizi katika mto Nyando ili kuzuia kutovunja kingo zake kila wakati wa mafuriko. Zaidi ya familia 500 kutoka eneo la Kakola Ombako zinakisiwa kuathiriwa na mafuriko.
Tuko na shida vyakula kwa maana hatulimi kutokea 2019 mpaka wa sasa. Kwa hivyo hatuna vyakula, hatuna maji ambayo tunaweza jisaidia nayo, hatuna boma zetu imejaa na maji kila wakati.
Tunapitia sababu shida ya kulala kwa watoto wadogo wanaweza kupata malaria. Sasa kama mimi niko na watoto watatu, nilizaa triplets, sikuona usaidizi.
Saa hii tulipokuwa hapa, saa hii tuko na ugonjwa ya malaria, tuko na kolera. Unajua mahali watu wengi wako, watu wamekamp pamoja zaidi ya 160, tuko na changamoto ya ugonjwa.
River Nyando imejaa mpaka kwa nini, kwa imejaa sana, inakuja inasonga, alafu ikifika pahali inaanza kuteremka huku pahali tumeketi. Tena tunaomba serikali watupatie suluhisho ile inaweza kumaliza hiyo maji.
Chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimeukosoa uamuzi wa serikali kuweka sekondari msingi yani junior secondary kwenye himaya ya shule za msingi badala ya shule za sekondari, hali inayodaiwa na chama hicho kuwa iliwanyima wanafunzi hao fursa ya kusoma. Anavyoripoti Shadrack Miti, KUPPET wamemwandikia barua.